Yes, Kaskazini Mix is the team. Makafamu wa fundi teacher mtu mbaya. Mbele ya kamera hapa niko na mwanadafara Chemical. Mambo vipi bro?
Poa poa.
Mzima.
Mzima.
Hey bwana, umetisha. Leo tena tumekutana hapa maeneo ya Maisha Club. Kitu gani ambacho kimekusukuma leo kutokea?
Leo nimekuja kwenye inaitwa naniliu dance competition ambayo ni nusu finali. Kwa hiyo nimekuja kama mtu ambaye kwenye performance atakuwepo Chemical. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, lakini pia nitatambulisha video yangu mpya ya Najisikia ambayo itakuwa official sasa release kwa sababu tumetoa tu kwenye mtandao na vitu kama hivyo.
Tutarajie ni project ipi kubwa zaidi ya hizi ambazo tumeshazipokea?
Mimi kila kazi kwangu ni kubwa kwa sababu kila kazi naekea akili, naekea nguvu. Kwa hiyo kwangu mimi kusema okay, kila kazi inayotoka kwangu mimi ni kubwa. Kuna jasho, kuna watu wamehangaika kwenye hiyo project na nini. Kwa hiyo mimi what I can say ni kwamba kila next project ambayo inatarajiwa kuja ya Chemical, it's a big thing. Kwa hiyo wasubirie project nyingine zinazokuja. Yeah.
Idea yako ya kuchanganya mziki wako na Singeli, Chemical, tumeona umefanya ngoma na Msagasumu na ikawa ngoma kubwa sana. Idea yako ya ile ngoma ilikuwaje kwa?
Mimi ni mtu ambaye nafanya muziki wa aina nyingi na sipendi kujilimit when it comes to music kwa sababu watu walinijua kwa kuchana, lakini mimi nafanya muziki aina nyingi, naimba, nafanya vitu vingi, lakini okay, kwa sababu watu walinijua kwa kuchana nikasema ngoja nichane, lakini ni mtu ambaye sipendi kujilimit kwa sababu, kwa hiyo Mungu kanisaidia nimepata ile naniliu platform ambayo at least nilikuwa naitaka, kwa hiyo I can do anything right now. Ndio maana unaona siji limit, yani kusema okay bwana mimi nachana, ngoja tu nichane. Nafanya na Msaga Sumu, nafanya na kina, lakini pia inasaidia kuongeza fan base, lakini pia na kwenye show, when unajua ikija kwenye stage mtu aje kwenye show yako kwa sababu unafanya hip hop, unajua kuna watu wako mle ndani kwa sababu Chemical ameimba ngoma na Msaga Sumu, kwa sababu Chemical kaimba Tilalila na nini. Kwa hiyo ni kuwa na, inasaidia kuwa na choices nyingi when it comes to performance. Yeah.
Leo tunaona kwenye hii show huko na Msagasumu na imani kutakuwa na kitu kikubwa sana ambacho mnaenda kukifanya kama siku.
Yeah, for sure, sana. Mimi ni Msaga Sumu ni mshikaji wangu sana sana, na mimi nahisi ni msanii ambaye anafanya hip hop afu yuko close sana na watu wa Singeli. Kwa hiyo ni wanangu, wananiona kama dada yao na nini. Kwa hiyo yeah, nikiwaga nao na feel kama niko na washikaji zangu ya hivyo.
Struggling ni ngoma ambayo ina vitu ambavyo hata mtu ukisikiliza unaweza ukatoka machozi ukalia. Ile idea ilikujaje? Flaga ndo alikupa idea wewe Chemical ulifika studio? Nakumbuka kipindi kile bado ndo unatafuta njia, yani una hustle, ndio maana I'm struggling, struggle ilikuwaje?
Ile ni ngoma inaogusa maisha yake Chemical kabisa ukisikiliza vizuri. Kwa sababu ile nimeelezea struggling zangu nahangaika. Ni ngoma ambayo niliandika tu nikiwa barabarani, nilikuwa natoka studio, yani nishachoka na hisi okay, ngoja niache muziki. Na unajua zile, yani unajua mtu ukiwa una hustle na muziki, muziki unatesa kiukweli. Nishaenda kwa watu washakataa, washafanya nini. Kwa hiyo ni ngoma ambayo niliandika nikiwa nimemuelezea Chemical na struggle kweli. Sio ngoma ya, unajua ngoma kama zile sio ngoma za kukaa ukatunga. Kwa hiyo nimeelezea vitu vinavyomhusu Chemical. Na ndio maana nilivyoona haijaenda afu nikatoka watu hawajajua. Ni kama umegundua Mary Mary na mistari mingi ambayo inahusiana na struggling. Nikasema okay, sasa hivi nishapata jina, nataka watu wajue struggles za Chemical. Nikaimba tena kwenye Mary Mary. Haikutosha pia nika shoot movie ya Mary Mary. Kwa hiyo ni katika kuonyesha kwamba okay, kweli nime struggle mpaka hapa kufika nilipo, na asilimia kubwa ya vitu vya Mary Mary kwenye movie, asilimia kubwa ni maisha ya Chemical.
Tukirudi kwenye ngoma Kemikali ambayo umefanya na Baisa, ilikuwa ni ngoma kubwa sana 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 kwa Chemical. Na ni ngoma ambayo naweza nikasema katika nyimbo zako ambazo mimi naweza nikasema na uaga nazisikiliza sana, ile ngoma ilikuwa kubwa sana. Idea ya kufanya ngoma na Baisa kwanza ilikuwa?
Nampenda Baisa, nampenda sana. Ni yani ni OG, unajua ni wale wasanii ambao wameipa muziki respect. Kwa hiyo I really love him. Yani nilikuwa ni ndoto kufanya muziki na Baisa, umeona. Nianza kumtafuta muda mrefu lakini bado naye akana ni hebu tuangalie kama huyu mtoto yuko serious na muziki. Akanifuatilia fuatilia, baadaye nilipokuja kumwambia okay, nataka kufanya muziki na wewe, ngoma na wewe. Tulikuwa tunajuana actually, lakini tulikuwa tujafikia ile hatua, nilikuwa bado sijaona ngoma kali ya kumpa. Unajua yule ni mkali eh. Kwa hiyo kuna ngoma hata ukiwa unaziangalia hivi kweli namfaa Baisa, hii namfaa. Kwa hiyo nilipopata the right song nikasema okay, hii nataka kae Baisa. Na kweli hakunisumbua, akanicheki toto anakuja studio na vitu kama hivyo. Hivyo namrespect, nampenda, napenda muziki wake.
Ulipata changamoto zipi ile unakutana naye studio? Najua ulikuwa na jina na ulikuwa mkubwa tayari mpaka unafanya naye ile ngoma.
Sasa uzuri wa mimi na Baisa mpaka tunakuja kufanya ngoma tayari tushajuana, tushakutana kwenye mashows, unajua tushapiga story sana, yani tushajuana. Sio kwamba yani hatukutana kwamba okay kurupu tunafanya ngoma, tulikuwa tayari tushajuana, tulikuwa tuna mipango ya kufanya ngoma. Yeah. Labda tu experience ile ya kukuta, yani ile expression labda ya kukutana naye for the first time ndio hivyo, kaka Blue na nini, lakini mpaka tunakuja kufanya ngoma tayari ni washikaji.
Blue ameacha ngoma Kiuno, Chemical na imani umeipata. Hebu kwanza nipe credit zako.
Blue kaachia ngoma ya kiuno.
Yeah, Kiuno.
Ah, yeah, nimeipata.
Mtu wako lakini mwanangu hujasanuka na
Asu, kuna uno nyingine nimeisikia sasa sikujua kama ya Blue. Nimeisikia kiuno ya Blue.
au unaipa credit ngapi?
Actually nimefuatilia kwa sababu kasema kama anaanza kutoa ngoma zake ambazo ziko ndani, si ndio? Kwa it's a good song, afu inaonekana ni ngoma ya muda mrefu. Na ukisikia kama Kiuno ile ni ngoma ya muda mrefu ujue, lakini ni ngoma nzuri, ina watu wanaisikiza wafanye. Kwa hiyo mimi ni shabiki wa Mr Blue kusema kweli, chochote akienda kwenye show nitaenda, akisimama mimi nakaa, akikaa nasimama. Kwa hiyo mimi ni shabiki wake kiukweli.
Umekuwa ni mtu wa kukaa na jamii yako sana. Umeona umekuwa unawakubali hata madirector wadogo, unafanya nao kazi. Kitu gani ambacho kinakufunza wewe kuweza kukifanya kitu kama?
Kwa sababu mimi mwenyewe nilisaidiwa na mtu ambaye alikuwa hamjui Chemical ni nani. Yaani kabla nilisaidiwa na watu ambao hawajaona kipaji changu cha ndani bado, umeona? Yaani ni mtu tu niliimba akanisikiza akasema unaweza. Kwa hiyo why not? Kama ukikutana na director sawa, ana jina lakini ana shoot, unaona kazi zake ni nzuri, why not usifanye naye kazi kwa sababu ana jina? Kwa hiyo na mimi najaribu kwa ile ile jina ambalo nilonalo kidogo, na mimi niwatoe wengine, kwa sababu unaweza nikaona mtu anaweza kaona Chemical kashoot na fulani amefikia wapi, lakini wao wameongeza kitu kikubwa na mpaka leo wanasema asante Chemical, tulifanya kazi naye. Kwa hiyo kwangu mimi kusema kweli, kufanya kazi na mtu, usifanye naye kazi na mtu kwa sababu ya jina. Umeona? Mimi sio kwamba hata ukiangalia collab zangu sio kwamba mimi nashindwa, naweza kufanya collab na msanii yoyote anayetaka, yoyote. Lakini kuna wasanii kibao tuko nao mtaani wana wish kutoka na wana vipaji. Unaenda studio watu wana vipaji, unaenda studio maproducer wachanga lakini wana vipaji. Kwa nini usifanye nao kazi just because hawana jina? Wewe tayari una jina, fanya nao kazi. Kwa hiyo mimi ni mtu nafanya kazi na mtu yoyote kusema ukweli, kama ana uwezo, ana talent. Mtu kwa mfano kama Mims nilikutana naye sijui nilikuwa nafanya field mambo ya shule shule, nikutana naye tu akaniita Chemical, naomba bwana uje uangalie kazi zake. Na kweli nikaangalia kazi zake ni kali, nikaambia manager mimi nataka niwe na shoot na huyu mjamaa, unaona? Kwa hiyo yeah, hivyo.
Wewe ndio ulimwamini Mims, nakumbuka video zako ndo zimefanya vizuri mpaka jina la Mims limekuwa kubwa sana. Sasa hivi nimeona pia unafanya video na Director Noses, nimeona kuna chupa kama kadhaa hivi umefanya naye. Kwa nini unaamua kukifanya hicho kitu Chemical? Hebu wasanue watu ambao hawajui.
Ndio kama nilivyosema, mimi hata kama unijui, ukiniletea kazi zako nikaweza kukusikiliza, nikaona kazi yako ni nzuri. Mimi ni mtu na appreciate watu walionisaidia kabla sijawa Chemical. Kama nilivyosema, ujue sio rahisi mtu akakusaidia tu akujue, sio rahisi. Lakini mimi watu walinisaidia ni watu ambao baki kabisa hawamjui kabisa Chemical. Alinisikiliza brother, nilimwambia brother naomba nichane, nipe hata dakika 2 nichane, akanisikiliza na baadaye pale akaona na uwezo, akanisaidia. Lakini inawezekana alikuwa na ndugu na majamaa wanaimba wanafanya, akamsaidia Chemical. Kuona mimi kama ile nafasi nimeipata, kama una talent, naona una talent, kwa nini nisifanye kazi na wewe? Nosta ndo ameshoot, actually Nosta ndo ameshoot ngoma yangu mpya anajisikia na ngoma nyingine ambazo hazijatoka. Nosta ni mshikaji wangu, tunajuana tangu zamani, lakini hatujawahi kufanya kazi, umeona? Lakini tunajuana naye tangu zamani huko mambo ya Trigger manini, tulikuwa tunaimba wote na nini. Lakini baadaye akaja kuniambia bwana Chemical, bwana mimi nafanya kazi hizi sasa hivi. Nikamwangalia kazi zake, okay, nikasema let's do it. Kwa hiyo ni ubora, mimi naangalia ubora wa kazi, sio ukubwa wa jina na nini.
Je, wewe ulishawahi kukaa labda ukafikiria kusema da, sasa hivi Chemical nimepata hiki kidogo nigawane na maskini wenzangu?
Ujue kurudisha kwa watu sio mpaka upost ukaambia jamani I'm giving back to the society, so it doesn't have to be that way. Sisi tulivyofundishwa, mimi unajua kuna vitu vingine mpaka watu wangu wa karibu wananiambia Chemical inabidi hivi hichi tunachofanya tukishoot tufanye nini? Mimi sio mtu wa hivyo kiukweli. Sawa nafanya sanaa lakini sio mtu wa hivyo. Giving back to the society, hata kufanya project yako nao iamini na director wa chini, you are giving back. Kwa sababu hakutegemea kushoot na Chemical. Umeona? Kufanya kazi na msanii ambaye hajulikani kabisa, you are giving back to the society. Uwezo ukakaa, mimi ilikuwa desturi yangu nikikaa na angalia nguo zangu za ndani ambazo sizivai, viatu ambavyo vimenitosha napeleka watoto yatima, lakini kwa sababu sasa hivi nimekuwa star, nikipeleka basi niite makamera, jamani njoeni mnione. I don't do that. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi navifanya. Mimi mara nyingi kama ukinicheki unasikia niko Kilwa, niko Kilwa, niko Kilwa. Kule mimi nafanya kazi kabisa na jamii, nakaa nao, tunafundishana, tunafanya nini, wanamuona, yani wanaona vitu vingine ambavyo haviamini. Chemical kweli ndo anakaa na sisi anakula samaki, Chemical kweli ndo anaandaa events na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu unavifanya inawezekana basi tu labda watu hawaoni, ama inawezekana labda sivitangazi, sifanye nini, lakini I give a lot. Yeah, hivyo.
Umesema kuna ngoma ambayo inawezekana leo watu wakawa kama umewaletea zawadi hivi hapo ndani kama sikosei. Hiyo chupa umeishoot naye?
Chupa hiyo. Chupa surprise, tena tukakutana humo ndani.
Bwana Chemical anasema chupa surprise, hataki kuzungumza hapa kwenye kamera. Twende tukaiona. Nadhani kaskazini tutatoka pamoja na Chemical, tutaenda kuwaletea chupa. Mtaiona. Bwana wasanue basi wananchi ambao wanakufuatilia sasa hivi.
Mimi nisema kwanza thanks a lot, thanks sana kwa interview yenu, thanks sana kwa kufika kwenye kishow cha Chemical. It's a big show actually kama umeingia ndani. Kwa hiyo watu wakaribie, lakini pia kikubwa ni kwamba nimetoa video yangu mpya ya Najisikia. Nenda YouTube search tu Chemical Najisikia utaipata, lakini pia Instagram natumia chemical_tz, utaikuta kwenye bio. Ujisikie kama unapaga au sio? It's Chemical, Chemilai, Chemiflows, niko na Kaskazini Mix. We be killing them. Na vile hatutaki kubato bato una watoto.